KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Wananchi wa maeneo ya Utete na Chemchem wilayani Rufiji wamekumbwa na madhara makubwa kufuatia upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa, hali iliyosababisha uharibifu wa makazi na miundombinu ya elimu. Taarifa zinaeleza kuwa zaidi ya paa 280 za nyumba pamoja na vyumba 10 vya madarasa vimezuliwa, jambo lililosababisha baadhi ya wananchi kujeruhiwa na shughuli za masomo kusimama kwa muda kutokana na uharibifu huo. Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo yameathirika, akiwemo Kasim Rambo, Semeni Mbamba na Abraham Ali, wameeleza kuwa hali ni ngumu na wanahitaji msaada wa haraka ili kurejesha maisha yao katika hali ya kawaida. Akizungumza kuhusu tukio hilo, mkuu wa wilaya Fredrick Komba amesema juhudi za dharura zinaendelea ili kuwasaidia waathirika na kurejesha huduma muhimu kwa jamii. Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameeleza kuwa taarifa za tukio tayari zimewasilishwa kwa mamlaka za juu za serikali. Naye Mohamed Mchengerwa ametembelea eneo hilo la tukio na kutoa msaada wa chakula pamoja na vifaa vya ujenzi wa waathirika. Pia huku jukumu za serikali na wadau mbalimbali zikiendelea kuhakikisha wananchi wanapata msaada unaohitajika. Hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.